So hey, turudi sasa kwenye kile ambacho wengi wanakizungumza, na by the way bado hawana majibu mengi kuhusiana na uamuzi uliochukua, kwa sababu ulikuwa uamuzi mgumu sana wa kukaa kimya mwaka mzima wakati uko on top. Na nikasikia kwamba Darassa hata ukimpigia show mzee, hata kama una ngapi mezani anakuambia hafanyi. Nini ilikuwa sababu ya wewe kuamua kuchuna na kukaa home tu ufanye chochote?
Kiukweli mazingira ambayo tumeyakuta kwenye sanaa mengi hayakuwa safi, lakini wengi tulichagua kuishi nayo mazingira hayo.
Yeah. Okay. Yeah.
So ilikuwa ni hata kama unakuja unatengeneza kitu gani kikubwa, lakini mazingira yanataka wewe uishi kama ambavyo yenyewe yamejitengeneza, sio ambacho wewe umekitengeneza.
Okay.
Na mimi njia yangu, wasanii wengi sana wana njia tofauti ambazo wamepita kwa wadau, kwa nini. Mimi nimetengeneza hichi kitu mwenyewe kwa hatua, kwa nguvu, kwa jasho, kwa damu, usiku mchana.
Okay.
So mazingira yalikuwa yananibana sana mimi kufikia malengo ambayo nayategemea au kuendesha vitu ambavyo kichwa changu kinaniambia kwa sababu ya mazoea na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea.
Okay. Yeah.
Na tukajikuta nimekuwa na jina kubwa, nazunguka sehemu nyingi, natumikia vitu vingi ambavyo havinitumikii mimi ipasavyo, na anakuwa mkubwa.
Okay.
Mtoto anakuja, siwezi kumuelewesha ni bwana, mazingira yalikuwa yananifanya kazi ziende, lakini vitu vinavyokuja vinakuwa hivyo hivyo. Haiwezi kuwa story ambayo itanifurahisha. So hicho kilikuwa kitu kimoja, nasema nahitaji kujua na deal vipi na hii hali ambayo inaendelea ya kwenye sanaa kwa ujumla. Ndio maana nasema unaweza kupiga hesabu za kuona tunakuwa tuna wasanii wengi lakini wachache ambao wanakwenda kwenye mafanikio mazuri.
Yeah, man. Yeah, man.
So nilikuwa nalitafutia dawa yake hilo, but wakati huo huo tulikuwa tumetoka kwenye mazoea, tunatengeneza single ikiwa tayari, tunaishoot, tunatoa, tunakuwa sawa. Sikuwa na nyimbo moja, mimi huwa sikai sana na nyimbo moja, lakini sikuwa na nyimbo nyingi nyingine kusema na album na nini, na ile nyimbo imepata nafasi kubwa.
Okay.
Imagine album ingekuwa tayari, dunia inaenda hivyo.
Yeah.
So sikutaka tena kufanya hii mistake ya kukaa bila kuwa na album ndani na access. Nifungua studio yangu mwenyewe, na studio kwa Mr. T-Touch, na studio kwa Aba, watu wote wa kazi hao. So niliona haiwezekani kuwa kwenye stage, kuwa kwa Sky nafanya interview, kuwa barabarani na kuwa studio na rekodi album. Hiyo album haiwezi kutoka, na itatoka nyimbo ambazo zinakuja, unaweza ukasikiza mara mbili mara tatu, au itakuja nikiplay hapa kila mtu anamuonea aibu mwenzie.
Yeah, okay.
So sikutaka kupita hizo. Mi natumia akili kubwa kutengeneza muziki wangu.
Okay.
So nilifunga mlango wangu nikijua kabisa kuna vitu vitatu lazima nivifanyie kazi, ikiwa pamoja na kupigania maslahi yangu, kupeleka muziki wangu ambako nautaka, kutoa album kwa watu wangu ikiwa kubwa kama ambavyo najitegemea, kubwa kama ambavyo dhamana wamenipatia wao.
Yeah.
Vile vile sasa na mtoto naye akazaliwa kipindi hicho hicho, na ilikuwa ni machaguo ya kufanya.
Yeah.
Mamangu mimi ni mtu mzima sana.
Mm-hmm.
Mimi ndo nakaa naye, mimi ndo namhudumia, mimi ndo nafanya kila kitu cha kwake kama yeye ambavyo alikuwa anafanya vitu vyangu back in the day.
Oh. Okay.
So mamangu kumtekea mwanamke ambaye nimezaa naye ilikuwa sio kitu cha rahisi. Anaye mzazi wake, lakini mzazi wake ana shughuli zake, ibidi labda aache kazi zake kukaa nyumbani kumwangalia. So ilikuwa bado kuna changamoto ya kunihitaji mimi kuwa kwenye mazingira ya karibu, even though nilikuwa sifanyi kila kitu, lakini ilikuwa nahitajika kuweko pale. So vitu vitatu vikaja sehemu moja, na muziki unataka kichwa kiwe free uweze kufanya, kwa sababu hichi ni kitu ambacho sio mtu atakwambia hichi bwana, mimi ni kitu ninachokijua, hichi ni kitu ambacho unajisikia.
Yeah.
So unapokuwa na mambo mawili matatu kwenye kichwa chako ukasema bado utatulia kutengeneza nyimbo nzuri, utapata changamoto. So nikaamua kuacha kuwa kwenye stage, kuacha kuwa barabarani, kae ndani ili niweze kuweka kichwa studio kurekodi nyimbo, na niweze kuangalia familia, na niweze kuangalia je, ni njia gani tutatumia kuhakikisha tunafikia mafanikio kama baadhi walioyapata, na unajua njia ambavyo zinakuwa.
Okay. Okay.
So ni maamuzi ambayo alikuwa hayahitaji kutoka kwenda radio kumwambia mtu nataka kufanya hiki hiki hiki.
Yeah.
Wanasema nafasi na muda ni vitu vya kuchukua, sio vya kuomba. So nilichukua hiyo nafasi sio kwa kushindwa, kwa kujiandaa kuwa bora zaidi.
Yeah. Okay.
Relax.
Ni uamuzi ambao sasa hivi ukikaa ukafikiria unaona ni sahihi kwako?
Of course ni hakuna ambacho kimeharibu kwenye kipaji changu.
Yeah. Okay.
Mitazamo inakujaga baada ya kutokujua wewe una nini kichwani, unaona nini wewe.
Yeah.
Mimi nitaweka mtazamo ambacho nakiona. Pengine unachokiona sio bora kesho. Pengine mtazamo wako unaweza kuona kwa nini huyu asingeendelea, usikute ningeendelea sijui ningepata nini au ningepatwa nini, ningepoteza nini ambacho nakipata sasa hivi, au usalama gani nimeukwepa. So mi vitu vya Mungu wanaviacha viende kwa Mungu.
Yeah.
Niliamini ni decision sawa kufanya, na naamini nitafanya kitu ambacho nilikuwa nimekiona kilinisukuma kusema nahitaji kufanya break, kwa sababu mazingira niliyoyaingia ni mazingira mageni.
Okay. Okay.
Nilitoka kwenye levels ambayo marapa wengi wanaishia kwenda kwenye levels ambayo marapa wengi hawafiki.
Okay.
So nilihitaji kuyajua yale mazingira. Here we go again.
So ulichokifanya sio kigeni kwa wasanii wakubwa ambao mimi nawafuatilia. Rihanna amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Ukiingia kwenye peji yake mashabiki wanamlaumu mpaka leo, lini utatupa mziki mpya? Justin Timberlake, Justin Bieber, wote wako kimya kwa muda mrefu sana. Lakini bado utaona katika maisha ya kawaida ya social media wapo wanapost, biashara zingine zinaendelea. Lakini wewe mzee hata huko pia.
Mi sio tofauti ya mimi, lazima niwe mkweli, mi sio mtu wa mitandao kabisa.
Oh.
So ni kitu ambacho nakifanya kwa sababu kazi nataka nifanye.
Okay.
So kama sina kazi ya kufanya, which means nafanya nini pale? Ndio tabidi nikutafutie kituko ambacho nikifanya kesho nitaamka na akili zangu timamu, nitajuta.
Okay.
Sio kila mtu anaweza kuface vituko, anaweza kuface kuonekana vyovyote na akasema it's okay, mimi sijali.
Yeah.
So mimi sio mtu sio mzuri sana kwenye mitandao, na nashukuru marafiki zangu wanajua kunisukuma kwa sababu wanajua dunia inaangalia huko. Tukiwa tuna kazi wanataka kuhakikisha bwana, shika simu yako, itumie simu yako vizuri. Sometimes naambia deal nayo. Mimi nafanya vitu vingine, lakini sijai kuacha kuingia studio, sijai kuacha kufanya kazi, lakini kuna wakati napuuzia sana mitandao ya kijamii.
Okay. Okay. Kwa hiyo kipindi ambacho uko tuseme likizo hiyo, likizo ndefu, ulikuwa upiti kuangalia ushubwada?
Yeah. Sikuwa likizo kwa sababu nilikuwa na record.
I mean, yeah.
Trust me, na naweza kuwa mimi nilikuwa kazini busy kuliko msanii ambaye alikuwa active.
Oh, okay.
Mimi nilikuwa na record.
Nyuma ya pazia mambo yalikuwa yanaenda kama kawaida.
Yeah. Mwana FA alinitafuta. Alikuwa anaamini pengine niko na matatizo nilipo.
Okay.
Nikamwelekeza nyumbani, akaja yeye mwenyewe alifurahi kukutana na mama, anakaa na mtoto wangu, niko naishi, yani siishi kama gang, naishi kama family.
Okay.
Na nikampeleka studio akasikiza nyimbo, akaniambia basi wewe uko kazini kuliko vijana wengi ambao wako nje.
Yeah, man. Okay.
Yeah, so sikuwa likizo, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa naendelea na kazi.
Okay.
Yeah.
So kwa mazungumzo mengi umemtaja mtoto kwanza, hongera sana. Ni wa kike wa kiume?
Asante sana. Wa kike.
Wa kike. Anaitwa nani?
Yes, anaitwa Chantel.
Chantel.
Yeah.
Baba Chantel. Au sio?
Yes sir.
So ulifunga ndoa kipindi hiki ambacho ulikuwa amna bado?
No, bado sijafunga ndoa bado. Yeah, tunaomba.
Make tulisikiaga oh, Darassa kaoa ndio maana nini.
Ah, no, watu wanatengeneza picha vizuri kuliko wewe unaiona.
Okay. Bado kuhalalisha tu, sio? Okay.
So kioo nafikiri wewe huwezi kuacha kujua.
Au sio?
Yeah, ikiwa shughuli ndogo ile nimekutoa nyumbani, siwezi kuacha kutoa nyumbani kwenye shughuli kubwa kama hiyo.
Yeah. Umenialika, umeniletea kadi sembuse. Yeah man, hapo naungana na wewe.
Yeah.
So Chantel amebadilishaje jinsi unavyofikiria na maisha mapya?
Ndio hiyo, na unaona huo ukimya tuliouongelea hiyo.
Yeah.
Nilitoka kusema nilikuwa mwenyewe, naweza kusema ningesurvive popote. Lakini sasa hivi kuna napata mtoto anakuja na mazingira ambayo tunayafanyia kazi sikuwa nayapenda, so kaona nataka kuhakikisha sitokuwa na excuse kesho ya mwanangu kushindwa kupata mahitaji, kushindwa kusoma, kushindwa kuwa mtoto kama watoto wengine ambao wanajivunia maisha ya wazazi wao barabarani.
Yeah.
Mimi sikupata hiyo nafasi, pengine kwa baba yangu sina kitu cha kulaumu, lakini nayo nafasi ya kutengeneza generation yangu ikapita kwenye njia nzuri zaidi.
Okay.
So ni maamuzi magumu ambayo naamini yatanipeleka sehemu nzuri.
Okay.
Inaweza siwe leo usiku, siwe kesho mchana, kesho kutwa utaiona picha ambayo naihangaikia.
Au sio?
Yeah.
So malalamiko kuhusiana na muziki sio mapya.
Yeah. Yeah.
Mazingira ya namna muziki ulivyo, vipato na nini hajawahi kuisha.
Yeah, sure.
Na wewe ndio ulikuwa ni sababu mojawapo ya kutafuta structure na namna nzuri zaidi ya kunufaika na unachokifanya, sio tu unakuwa maarufu alafu unaendelea kuishi maisha yale yale.
Kabisa.
So kwa namna yote ile umeona umesolve chochote?
Yeah, tunakwenda kusolve kama ilikuwa tuna show nyingi tunapangiwa, tunapewa na wadau.
Na hata promoters wakawa wametengenezewa tabia, akikupigia simu anataka kukuelekeza mazingira kuliko kufuata taratibu zako za biashara.
Okay.
So kuna shows ambazo it's better tukaenda kwenye hayo maeneo ambayo tunataka kwenda. Sawa, tunaweza kushirikiana na wewe kama mwenyeji, lakini sio wewe unilipe ambavyo unataka.
Okay.
Show itulipe ambavyo inakuja. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumefanyia kazi na I'm sure vitaleta change, kwa sababu tumefuatilia kuona watu wengine duniani wanaendeshaje biashara zao, watu wanaofanikiwa wanafanyaje biashara zao, na watu wanaobaki wanaacha nini kwenye biashara zao.
Okay. Yeah.
So kuna vitu nimejifunza tayari.
Okay. Okay.
Yes.
Kuna mabadiliko yoyote kwenye management yako?
Kitu cha naweza kushangaza, mi sijawahi kuwa na management ya tofauti na watu ambao tulikuwepo nao.
Washikaji.
So washikaji, nasema ni ndugu zangu ambao tulikutana, kila mtu alitoka kwenye njia yake, lakini tulikutanishwa na kitu kimoja, upendo na nguvu zetu ndo zilisukuma kila kitu ambacho tulikuwa nacho tukakifikisha kwenye ukuta ambao kila mmoja akawa anaangalia sasa.
Oh, okay. Yeah.
So najiuliza, sisemi kwamba hatuhitaji watu wa kutuendeshea vitu, lakini mitazamo ya pengine ya watu ambao wanataka kuja kuendesha hivyo vitu, hauoni future kama ambavyo unaweza kusema hawa watu wangu, maumivu ambayo tumeyapitia tunaweza kukijua kitu chetu vizuri kuliko mtu mgeni ambaye tukamkaribisha tukisema chukua kitu chetu tuendeshe, kwa sababu hata ukimuuliza maswali unaweza kutuletea change gani tukikupa nyumba yetu, atakuonyesha, atakwambia kitu ambacho huwezi kuona huyu mtu anaweza kuifanya hii nyumba ikawa safi, kesho ikawa na maisha, kesho ikawa na watoto hapa. Unaona kabisa kutakuwa kuna utafutaji wa siku mbili na hauwezi kufanya tukasurvive kama ambavyo si wenyewe tuna struggle kufikisha mzigo wetu.
Okay. Okay.
So tuko wenyewe, na watu tunaofanya nao kazi, tuna fight kwa ajili ya maisha yetu na tunaamini tutafikia malengo yetu, kwa sababu at the end of the day kuwa na management, unaweza ukawa na management kubwa, lakini kama huna kazi kubwa bado management haiwezi kuonekana, lakini kazi ndio inaenda kumanage biashara.
Yeah, man. Okay.
So tunaamini kwenye kazi, tunaamini kwenye Mungu, tunaamini kwenye njia yetu, hatuna wasiwasi na kitu chochote.
Na miongoni mwa watu wako wa karibu, ndugu zako kama mnavyoelezea, ni Hanscana ambaye ndio amehusika katika miradi yote hii mitatu na mingine.
Yeah. Scan. Aba, yeah, ame shoot director mmoja nyimbo zote, na tumeshirikiana kwenye maumivu ya aina zote, tumekesha usiku mchana.
Yeah. Oh, okay. Tulikuwa tunamsumbua sana Hanscana.
Yeah. Darassa Ilikuwa lazima kusema.
Darassa wapi? Sometime anapata kigugumizi, maana sasa mlimpa tabu sana.
Ilikuwa lazima kwa watu wangu wa karibu walikuwa wanajua kinachoendelea, lakini sio wote nao walikuwa wanaamini ninachokifanya ni sawa, au wote walikuwa wanasema naweza kukwepa kuelezea au nisielezee.
Okay. Okay.
So ilikuwa inawapa mtihani wao pia.
Yeah, kweli.
Ukisema unaulizwa mtu ambaye unajua kabisa yuko nyumbani na sababu zake pengine mimi mwenyewe bado zinanipa changamoto unajua.
Sizielewelewi yani.
So nilikuwa nawaelewa. Aba alikuwa anapata hizo kazi, Hanscana alikuwa anakutana na hizo changamoto, lakini tukikutana sisi tunaongea na anamwambia yo, niamini mimi it's okay, niamini mimi it's okay.
Okay. Sana sana. Okay.
Anaona sometimes anaona sikuamini, sema nakusikiliza.
Okay.
So that's it.
Okay. So Hanscana, by the way, nilifanya naye interview na kanieleza jinsi ambavyo mimi nikamkumbusha scenario moja.
Yeah.
Nilikuwa Bongo 5, nilikupigia simu wewe uko kwenye basi.
Yeah.
Kaambia bwana mwanangu, niko na mwanangu mmoja anaitwa Hanscana, ni noma, na anafanya video zangu nini, director mpya, hamna mtu anayemjua Hanscana.
Yeah, sure. Nampenda sana yule mshikaji wangu kwa sababu
Unaona eh? So ana appreciate kwamba wewe ulikuwa ni mmoja, kwa sababu wewe wakati tunaongea ulikuwa wa moto sana yani.
course nilikuwa na access ya kukaa na Adam Juma kwenye meza, tunakunywa juice, tunapiga story.
Yeah. Sawa sawa.
Nilikuwa nimeshoot na Irene Epidu, kicho kipindi Irene Epidu ndo the best director, na nimetoka tena wakati nampa Hanscana akashoot video yangu ya kwanza, nilikuwa na mdai director Irene Epidu, ananiambia usifanye chochote, naenda nyumbani Uganda, nikirudi nakuja kufanyia hiyo kazi.
Iko moto, yeah. Uganda,
Lakini nilikuwa namsikiza, ukiingia Facebook unakutana na message za Hanscana nyingi, anakuelezea ambavyo anaweza kufanya kwenye kichwa chake, anakuambia uko wapi nije, popote ambapo utamwambia nipo, anakuja haraka, na akija anakuelezea vitu vyake, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki.
Ah. Okay. Anakuja.
So yani ndo mpaka leo najiuliza kama nisingempa ile thamani ya kusema it's okay, chukua hiyo nafasi, asingekuwa anamlea mwanae sasa hivi pengine, au angechelewa, Asingekuwa mama yake anamtekea sasa hivi pengine, au angechelewa, au ingekuwa ni njia tofauti, isingekuwa mimi najivunia yeye sasa hivi.
Yeah. Okay. Kweli.
Naandika nyimbo lakini sina stress, najua sawa tutatumia hela lakini tutazitumia hela kwenye njia yetu na tutafanya kitu chetu kuwa kizuri zaidi, tofauti na tukimpa mtu mwingine.
Yeah. Mtu mwingine.
So watu watoe nafasi kwa watu, wasisubiri paka wawe watu.
Yeah.
Yeah, me I'm proud.
Neno kubwa sana hilo.
Yes, me Aba, same thing kwa Aba.
Oh.
Aba nilimkuta Kigogo anapiga beat zake na nilipelekwa na artist.
Okay.
Nilipelekwa na Rich Mavoko pale wakati tunaenda kurekodi studio kwa Aba. Lakini hawakuwa wanamwamini kwa kiwango hicho, lakini mimi nilimsikia nikasema kwa nini hawa hawamuamini huyu? Na hiyo nyimbo ambayo nilifanya naye ilibidi ikafanyike studio nyingine, lakini mimi nilisema huyu ndo mtu wa kufanya. Kama Mungu katuleta hapa na ilibidi tuende sehemu nyingine, then huyu ndo anatakiwa kuifanya hiyo kazi.
Yeah.
Kama utanipenda ilitoka, change maisha yake, change maisha yetu. Huyu hapo ndo producer wangu wa nyimbo tatu sasa hivi. Imagine ningesema na mimi nisikize kila mtu ambavyo anasema.
Yeah.
So watu watoe nafasi, hatujui kesho, hatujui future, hatujui Mungu anatuangaliaje.
Unaona anachokizungumza Darassa hapa, amezungumzia watu ambao walikuwa ni dhahabu ambao bado ina tope, lakini akaizisafisha.
Imani, tuliweka imani ndani yao.
Lakini sasa hivi wao ndo wamekuja kumtengeneza Darassa mpya huyu ambaye ana nguvu ya ajabu. Yeah.
Of course wamefanya kazi kubwa sana.
Okay.
Yeah.
So utakaa kimya tena kutafuta strategy nyingine?
No, never. Never, never, never.
Watu tuna wasiwasi mzee.
Never, kwa sababu mazingira ambayo yalinipokea, maana sikupokelewa, ndo kazi tunavyokuambia, sisi tunafanya kila kitu wenyewe na kila njia ambayo tunafika tunapita tunaitengeneza wenyewe kwa sanaa yetu.
Yeah. Okay.
So yale mazingira ambayo nilikwenda mimi, wewe unaona watu wengi hawakwenda. So kulikuwa kuna hitaji kuyajua. Sorry, Africa sisi especially East Africa, hamna kitu kigumu kama kuendesha kipaji, na ndio maana watu wengi wanashindwa, watu wengi wanaanguka, watu wengi wanapotea kabisa, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kuendesha kipaji.
Yeah.
Wewe unacheza mpira, wewe unacheza, wewe ni boxer, wewe ni mwimbaji. Afrika ina ugumu mkubwa wa kuendesha vipaji kwa sababu ya ni nchi ambazo hatuwezi kukwepa kusema ni nchi za kimaskini. Kwenye nchi za kimaskini kunatawaliwa sana na uoga, kunatawaliwa sana na chuki, kunatawaliwa sana na wivu, na hivi vitu vikiwa vikubwa kuzidi upendo, kinachokuwa kinaendelea mara nyingi ni kurudisha watu, kurudishana nyuma kuliko kupelekana mbele, kwa sababu mtu hataki wewe ofisini kwako sasa hivi, kwa sababu anaamini wewe ukiwa ofisini kwako sasa hivi, yeye akiwepo hayuko ofisini, au naye ana ofisi, wote muonekane mna ofisi, au wewe uko ofisini kwako, yeye ana ofisini kwako, which means wewe unamfanya yeye awe mjinga mbele za watu wanaomjua. So hatuna hiyo kusema wewe uko ofisini, nahitaji na mimi kupata ofisi, tuwe na ofisi, ziwe ofisi, watu watakuwa na ofisi, kutoka kuna watu kwenye ofisi, maisha yatakuwa makubwa kupitia hizo ofisi.
Yeah.
Hatuna hiyo kitu. So tuna changamoto kubwa sana sana ambayo bado nasema haitufanyi tuache kuishi, haitufanyi tugairi kufanya vitu tunavyopenda, kufanya vitu kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu haijalishi vitu ni vigumu kiasi gani, always kutakuwa kuna njia, always kutakuwa kuna mwanga. We keep fighting.
Au sio?
Yes.
So ametuhakikishia Darassa kwamba yupo hapa, he's here to stay, hatatuacha tena.
Yeah. Niliondoka ili kurudi kabisa, sikuondoka ili kupotea.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, Darassa, thanks sana kwa muda huu kuja kuzungumza machache. Najua kuna mengi tutakutana tena tutazungumza, au sio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Cha msingi tu ni kwamba kama bado hujazitazama ngoma zake, ngoma tatu kwa mpigo ameziachia, inaonyesha ni namna gani ambavyo anaweza yuko ready.
Full charge na full bando.
Au sio?
Yeah.
Leo Relax pamoja na Tumepoteza.
Tumepoteza. Yes.
Subscribe kwenye channel yake Darassa hivyo hivyo, ni miongoni mwa channels ambazo zina subscribers wengi sana, na mzee una mashabiki wengi sana Kenya.
Yeah, sure.
Watu wana ile mistari yako, namna wanavotua delivery yako, wanakuona kama wakwao yani.
Yeah, Wakenya wana hiyo kitu sana ya kusema bwana wewe ni mtu wetu, wewe ni mtu wetu. Nakumbuka back in the days kwenye muziki Nilienda na nilifanya show expensive sana kwa msanii wa rap kufanya, hata waimbaji wengine ambavyo walitokea kwenye njia zao hawakuwahi kutokea, kwa sababu ilikuwa ndo first time yangu naenda.
Ah. Yeah. Yeah. Mm.
AY aliunganisha hilo deal, anajua ilikuwa ni deal kubwa na ilikuwa no, ndo ilinipa mwanga wa kuona kiasi gani tunawekwa kwenye kiza kwa sababu ya mazoea, sio kwa sababu we don't deserve it, kwa sababu ya mazoea.
Okay. Wow. Hapo ndo lilipo kiburi cha kukali nani. Yeah. Oh. Yeah.
So moja kati ya vitu vilivyoniamsha sana kufanya kazi nje ya nyumbani.
Okay. Oh. Okay.
Yeah, so tunaweza kuwa chochote, tunaweza kuwa popote, tunaweza kuchange hii hali ambayo tunayo.
So unawaambiaje wa Kenya? Maana SNS na wengi sana kutoka huko.
Of course, lazima nirudishe heshima kwao.
Mm.
East Africa kwa ujumla wananisupport sana. Kenya, Nairobi, asanteni sana kusupport. Watanzania wenzangu, lazima tuendelee kufight kwa ajili ya vitu tunavyovipenda, kwa ajili ya watu tunawapenda, kwa ajili ya maisha yetu. Asanteni sana.
Okay.
Yeah.
Asante pia kwa muda huu na kwa kutazama mahojiano haya mafupi na Darassa. All the best brother, tunategemea mawe mengine tena kwa sababu kwa talent ulionao sidhani kama utaishiwa.
Thank you. Yo, tunasema Ngwea is alive.
Ah.
No need to cry.
And next time, kwa heri.